Na mtu akitushutumu. Na nitumie fursa hii kuwaambia kesi imeendelea leo Jumatatu. Maana kama kuna ukimya kidogo ulipita hapo ukafikiri kesi leo imeendelea. Kwa mujibu wa taratibu za kisheria tuliambiwa tutume barua ya pili ya kuwakumbusha watu hawa ambao waliambiwa waombe msamaha wamegoma. Kwa hiyo leo wametuma barua zao za pili, wamepewa siku nyingine tatu. Baada ya hapo Alhaji Kisutu. Tuko very serious. Kesi zinazohusu mzee wa Jambia na Alex Ngereza. Msifikiri kuna ukimya kwamba Yanga tumesahau. Zile ni shutuma na tunataka tufike nazo mwisho. TCRA wameshatujibu, tuliwaandikia, wameshatujibu, barua yao ipo, baraka zao tushapata, chombo cha habari kimeshaomba radhi, tumwambie haya, tulieni, tunadili na hawa watu na tunadili nao kweli, sio jambo. Na nilimwambia mimi mzee wa Jambia, sio jambo langu binafsi, usijengee chuki mie. Mwambie wala usimchukie engineer, sio ni jambo la wana Yanga wote, ni jambo la taasisi. Wewe umeishutumu Yanga, kwa hiyo wewe ukatoa ushahidi wako. Kwa hiyo leo jamani, kama mlikuwa mnataka update, ushauri ni ambao ushauri wa kisheria tuwakumbushe tena ili wakaidi tena. Kwa hiyo barua zimeenda leo. Siku hizo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, baada ya mechi ya KMC inshallah Alhamisi tutawaambia update tunaenda mahakama gani kama hawataomba msamaha. Yaani sisi ni ngadu kwa ngadu mpaka kieleweke. Kwa hiyo hiyo nakupa picha kwamba sisi hatudharau wala hatufungi watu wasiongee. Na mtu akitoa maoni sio adui yetu. Jana sikaongea bodi ya Pedro alichelewesha na nini? Wewe angekuwa shabiki wa Simba leo asingekuja. Maoni yaliyotolewa na wanayanga kuhusu benchi la ufundi ni maoni sahihi na wako sahihi na ni haki yao ya msingi kutoa maoni. Na sisi viongozi ni jukumu letu kusikiliza wanachama na kuketi chini kufanya tathmini ya hayo maoni waliotoa wanachama, ambayo yanatakiwa arekebishe, tunampelekea kocha. Kocha sio kwamba ni kipofu haoni au ni kiziwi hasikii, anaona na anasikia. Bwana wanayanga maoni yao ni haya, na sisi viongozi tumefanya upembuzi, tumeona hiki tukiboreshe. Sio shida zetu hizo, hii timu ya wanachama shehe. Ndio bwana, tumeteua viongozi waongozi, lakini timu ya wanachama. Maoni ya wanachama wakiyatoa, tunayasikiliza, tunayafanyia wapembuzi ambayo yana manufaa kwa ajili ya timu yetu, tunayapeleka mbele. Sisi tulifanya kikao hapa cha tathmini ya timu, tulikusanya pia maoni ya wanachama wetu. Mimi nitawapa leo siri moja ambayo hamwijui. Unajua mimi hapa Yanga ipo siku tu baadaye huko nikisha staafu, nishakuwa mzee mzee tena nini, nitakuja kuwapa au kuandika kitabu kimoja kinachoelezea yani msemaji wa Yanga ni nani. Unajua unaweza kuwa msemaji wa Mtibwa au msemaji wa Azam, ila ni tofauti kuwa msemaji wa Yanga. Kwanza sio kazi nyepesi kuwa msemaji wa Yanga. Ni kazi nzito kuwa msemaji wa Yanga. Hapa sio tu msemaji eti umekuja hapa umeposti umeondoka. Hiyo sio kazi ya msemaji wa Yanga. Ni beyond hicho ambacho wewe unakiona. Siku moja Romain Folz tuko pale Gymkhana. Tulipiga picha moja hivi nyewe mkaona kama tunacheka cheka naye pale. Tuko Gymkhana pale. Kocha wetu ambaye ameondoka Romain Folz. Tumecheza mechi, sijui kwa mechi gani pale. Asubuhi nikakusanya maoni ya wanachama wote kwenye peji yetu. Papa nikatengeneza presentation iliyonyooka maoni ya wanachama kuhusu performance ya timu. Nikaenda kwenye peji yake, maana huenda hajasoma. Nikakusanya maoni ya wanachama yale yameandikwa. Nikaenda kwenye online media hizi, watu walikokuwa wanahojiwa, wana Yanga, wachambuzi, mashabiki wa timu pinzani wanavyoisema timu yetu. Nikakusanya zile clip zote. Alafu nikamwambia kocha, naomba kikao na wewe. Nikamwambia mimi hapa kila kinachotoka kutoka Yanga ni jukumu langu, na kila Yanga inavyojadiliwa nje ni jukumu langu pia kujua public inasemaje kuhusu Yanga. Wana Yanga wakalalamika na performance ya timu. Presentation nikakaa naye chini. Masaa hayo huyu anaitwa Zakia Yanga anasema tunacheza pira gumu. What is pira gumu? Nikamwambia football haieleweki baba. Kaambia hivyo hivyo, no pass, no nini, no possession. Watu hawaelewi.
Akaniambia huyu Zakia hajui mpira. Nikamwambia sio Zakia peke yake, kuna baba Yanga hapa. Kasema kocha atimuliwe. Nikamwambia yeye ukasema uondoke. Hawa wana Yanga wana pressure. Nikamwambia ishia hapo hapo, kuna wachambuzi hapa. Kamwonyesha clip. Huyu Jemedari Saidi. Huyu Jeffrey, huyu mzee wa Jambia, huyu sio Abisai, wanasema pila gumu hili. Kaambia achana na wachambuzi. Haya sasa mashabiki wa Simba hawa hapa. Wanatuonea huruma Yanga hatuna kocha. 2 hours mimi na Romain Folz. Sio utani. Na hiyo mimi ninapoongeaga hapa si anasikia kama kitu na anasema mwambie kocha vitu haviko sawa. Akaniambia okay, what's your opinion? Nikamwambia we need to change. We need to change kwa sababu tunataka public tujadili vizuri Yanga. Mimi nataka kama msemaji nikiamka asubuhi nione timu yangu imejadiliwa vipi. Hii sio sawa. Naye